Miili ya watu 52 waliofariki kwenye mafuriko na maporomoko ya udongo katika mji wa Katesh wilaya Hanang kaskazini mwa Tanzania na kutambuliwa inatarajiwa kukabidhiwa kwa ndugu zao leo Jumanne. Jana Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alishiriki kuaga baadhi ya miili hiyo. Mbali na vifo, nyumba, mifugo pia imeathirika huku ekari 750 za mashamba zimeharibiwa, hali ambayo imesababisha pia shughuli za kiuchumi kusimama katika eneo hilo. Bado juhudi za kuwatafuta watu ambao hawajaonekana tangu kutokea kwa maafa hayo Jumapili asubuhi zinaendelea kama wanavyoeleza baadhi ya wakazi hao wa Hanang.
Jina langu naitwa Yohana Zakaria, natoka Singida. Kwa hiyo nimeondokewa na dada yangu na wajomba wangu watatu. Nimempata mmoja, wengine bado sijawapata. Kwa hiyo tunategemea asubuhi tunaingia hospitali pale, kaangalia tena, maana kuna mili walisema kama imebaki. Serikali wametusaidia kwa sababu usafiri upo, lakini sisi naye kuondoka na mtu mmoja sio rahisi kwa sababu safari ni ndefu. Utaratibu ni kwamba wanafungua, lakini si hata mwanzoni tulidhani kwamba wameandika kwenye nini, kwenye jeneza, kumbe mili mingine tukikuja wameandika kwenye sanda. Kwa hiyo tukajua pengine wako hapa, lakini kwa sababu hatujajua sisi tulikufikiri majina yako kwenye jeneza.
Mimi nimeondoka na ndugu yangu, mimi mpaka dakika hii sijampata, sijabahatika kumpata. Yule ndugu yangu ana machangamoto ya afya akili, aliondoka muda mrefu sana, na maeneo anayoondoka anapendelea kwenda ni haya mazingira huku maeneo ya Gendabi, sijui ni Labai. Sasa hatujaelewa kati ya vijiji hivyo vitatu, kuna Labai, kuna Gendabi na Gabada. Sasa hatujaelewa kati ya hivyo vijiji vitatu moja wapo. Na tumefika huku tujaribu hata kumtafuta tafuta angalau tuone sura yake, hatujabahatika kupata. Kwa vile tuliambiwa kwamba kuna baadhi ya miili wanaweza wakaileta hapa, tunaweza tukambahatisha, hatujajua jua hilo.
Naitwa Juma Hussein, ni Rashidi, mtoto wa dadangu. Sababu mimi nimepigiwa simu nikiwa huku. Tokea jana nilikuwepo huku. Sijajua kwake yenyewe sipajui. Mke wake leo ndo kanipigia simu kaniambia, "See, nenda kamwangalie." Nikaelekezwa, nikafika pale nyumba imechukuliwa na maji. Yeye tukimpigia simu hapatikani. Nimehangaika kuanzia jana mpaka leo sijampata kwenye simu. Baadaye jana tukaenda Tumaini kule kumcheki cheki kule mochari hamna. Nikasema uje tuendelee kupambana kwanza huko. Watu waanze kuokoa watu hapa. Mwishoni leo ndio hiyo. Kaja leo hapa kukagua hamna. Mpaka sasa sijamuona. Mwanamke yuko shambani. Mwanamke sasa hivi si kilimo, msimu wa kilimo. Yeye alikuwa yuko anapambana huko, mwanamke ameenda shambani. Watoto wako na mama, yeye amebaki mwenyewe, ana watoto wawili. Nyumba ishakatwa upande mmoja.
It's 11 hours.
Sasa hapo hatuwezi elewa sababu simuona kama huu mchanga kuna mmoja tulimpata.
Nam ni baadhi ya wakazi hao wa Hanang huko kaskazini mwa Tanzania, eneo lililoathiriwa na mvua kubwa pamoja na mafuriko. Sasa tunaliangazia hilo kwa kina zaidi na tunauliza ni kwa namna gani mataifa ya Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Tanzania na Somalia ambayo hivi karibuni yameshuhudia mafuriko makubwa yaliyogharimu maisha ya raia na uharibifu mkubwa wa mali. Je, zipi zinaweza kuwa athari zake, lakini zinashughulikiwaje? Nimezungumza na Ahmed Nur, huyu ni kamishna kutoka kaunti ya Tana River nchini Kenya, pamoja na James Mbatia, mtaalamu wa majanga kutoka Tanzania, ambaye hapa James Mbatia anaanza kueleza athari za kiuchumi.
Kiuchumi tunaona kuna watu zaidi ya 5,000 ambao hawana makazi, hawajui waishi namna gani, na wengine wamepoteza familia zao, ambao ni uhai, wamepoteza nyumba zao maeneo mbalimbali. Tumeambia zaidi ya ekari 700 huko zimeharibika za mazao. Kwa hivyo hili tatizo ni kubwa. Taaluma ya majanga inasema wakati wa janga kama hili, kitengo maalum ambacho kinafanya tathmini kinatakiwa kitoe taarifa haraka iwezekanavyo. Ni athari yake ni kubwa sana, thamani ya uhai wa mwanadamu, alafu inakuja kwenye uchumi ni kubwa sana, na tunatakiwa sasa na sisi tuchangie mawazo yetu namna gani ya kusaidiana kwenye hali ya namna hii ikishatokea, kwa sababu ni taharuki kubwa, lakini kubwa kuliko yote ni watu kuwa na utulivu, na hasa utulivu wa fikra na kufuata maelekezo ya wataalamu wanayoyatoa.
Nam, asante sana Mohamed, nitakuja kwako hapo. Eneo la Tana River ni miongoni pia mwa maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika sana mvua, lakini pia na mafuriko. Tathmini iko vipi? Athari zimekuwa ni kubwa kiasi gani ukiangalia katika uchumi, lakini pia na hata yale maisha ya kawaida na uendeshaji wa shughuli za mtu binafsi na hata serikali?
Tana River imeathirika kikubwa kwa sababu maji yote ambayo inatoka nyesha huko juu yote inakuja kwetu kwa sababu tuko karibu na bahari, na hii mto wa Tana River ni ile mto ambayo inapeleka maji kwa bahari ya Indian Ocean. So maji inakuja na nguvu mingi, iliharibu barabara, karibu barabara tatu, watu wameathirika. Sasa hakuna chakula inafika kwa watu so, lakini ningesema tu ya kwamba serikali imejitahidi kuona ya kwamba hiyo tatizo kama barabara zote zimetengenezwa sasa, magari yanaweza pita. Tumeweza kupelekea watu chakula kwa kutumia magari ama hata boat. Na zingine sahii tunatumia ndege za jeshi kuangushia watu chakula. Ni changamoto kubwa ambayo imeletwa na mvua.
Naam, ni Ahmed Nur huyo kutoka kule kaunti ya Tana River nchini Kenya. Ni kama ukanda wa Afrika Mashariki kwa sasa unazidi kukumbwa na mafuriko ambayo yanaleta maafa makubwa, si Tanzania peke yake, tumeona Kenya, Somalia kadhalika pia na katika baadhi ya maeneo pembe ya Afrika. Hii maana yake nini wakati huu huwa yanatokea? Tunaona mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 pia unaendelea pale Dubai. Natuma ujumbe wowote?
Kiashiria cha kwamba sisi nchi za Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla tuwekeze vya kutosha kwenye ufahamu wa mwanadamu wa kuwa tayari kuligundua janga, kupambana na janga lenyewe na kulisimamia janga lenyewe. Kusema ukweli, kwa mfano Tanzania ingebidi sasa ile wakala wa kusimamia majanga uweze ukaanza kufanya kazi, kwa sababu sheria ipo, wakala huyo aanze kuanzishwa likasimamia vizuri masuala haya ya majanga. Na ujumbe mkubwa zaidi ambao tunaopata ni kwamba dunia yote kitu kinachoitwa maendeleo ndio kimeiharibu dunia. Kwa hivyo tuone na sisi ni maendeleo ya namna gani tunayoyafanya au tunayowekeza, miundombinu ya namna gani, kama ni ya barabara, je, inafuata taratibu za kuona? Kwa mfano ndugu zetu wa Katesh ambao kule Hanang wako maeneo ya milimani, ile milima ambayo imeporomoka, je, ya ile miundombinu ya kuishi binadamu walikuwa wameshajifunza labda miaka 100 iliyopita au miaka 1000 iliyopita, yani wanasema returning period, jambo kama hilo limeshatokea na mambo ya namna hiyo. Maeneo mbalimbali ambayo tunayo ya miinuko Kenya kwa wenzetu huko, tujue tena hata masuala ya ukanda na majanga, sio majanga ya maji tu, kuna majanga ya moto, kuna majanga ya matetemeko ya ardhi, kuna majanga ya aina mbalimbali, ili tuweze kuandaa vizazi vyetu na sisi tulioko sasa hivi kwa kutumia mfumo ulio rasmi wa elimu na mfumo usio rasmi wa elimu, kuwekeza kwenye akili ya binadamu namna ya kujikinga na majanga, kwa tuweze kuwa proactive kuliko kusubiri kuwa reactive. Tunasubiri janga likishatokea ndio tuanze kukimbiza nalo, kupambana nalo, na limeshaleta maafa. Tujitahidi zaidi kuwekeza kwenye kinga kuliko kuwekeza kwenye tiba.
Naam, tujitahidi kuwekeza kwenye kinga zaidi kuliko kuwekeza kwenye tiba. Mohamed Nuru, sasa naomba unisaidie kutufahamisha hapo Tana River kwa sasa maisha yamerejea katika hali ya kawaida, na kama bado juhudi za serikali ziko vipi na wananchi wanajikimu vipi kuendelea na shughuli zao?
Ile kitu kubwa tumefanya, tumeweza kurudisha ile mabarabara kubwa kubwa, the highway, ile inaleta chakula tumeweza kuitengeneza kwa njia ya haraka ili magari ziweze kupita. Unaweza enda kwa duka upate chakula, hakuna, bei imeenda juu, lakini sasa chakula imefunguka na bei imerudi kawaida. Tumekuwa na naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua mwenyewe amekuja kusimamia shughuli ya kugawa chakula. Pia tumekuwa na shughuli ya kupeleka chakula kwa boti. Kuna wabunge wawili waliweza kupotea wakati wa kupeleka hiyo chakula, lakini tulifanya hali ya juu kuleta maboti zingine, na usiku baada ya masaa 10 tukaweza kupata hao wabunge wawili. Tuko na ndege, tuko na maboti, kila njia tunahakikisha kwamba chakula imefika.
Sasa nitakuuliza Mbatia, mbinu gani unadhani zinaweza kutumika kuokoa hasara ambayo inaendelea kushuhudiwa kuweza kusaidia kurejesha walau kidogo tu hali ya kiuchumi, lakini pia tunajua nguvu kazi imepotea, pato la taifa, idadi ya watu na vitu kama hivi.
Kuhakikisha kwa kuwa kipindi hiki bado mvua zinanyesha sana, tuwekeze zaidi kwenye kinga. Nirudie hapo kwamba yasitokee mengine tena kama yalivyotokea Hanang. Yale maeneo yote ambayo sio salama kwa uhai wa binadamu yaweze kuchukuliwa hatua, ziweze zikachukuliwa kwa lazima na kwa haraka. Jamii kuja kwa pamoja kuona namna gani ya kuwekeza kuwasaidia hawa ndugu zetu, kwa mfano wa kule Hanang, ndugu zetu wa Kenya, ndugu zetu wa Somalia, ndugu zetu hata Ethiopia kule kumeathirika, ukanda wote huu kwa pamoja, ili kuwekeza kwenye namna ya kuonyesha upendo kwenye uhai wa binadamu. Na nyingine ambalo ni la kimfumo, namna gani ya kuangalia haya majanga ya kimfumo, kwa nini yanatokea katika kipindi hiki, na kila mtu mwenye uwezo wake, mwenye fikra zake, tushirikishane katika mambo haya. Kuwe na senta moja ya kutoa taarifa ambazo ni sahihi, zimeshachujwa, na ile taarifa ambayo inayopokelewa basi ifanyiwe kazi kwa haraka iwezekanavyo.
Mohamed Nur, kuna mambo gani ya kujifunza kama mataifa yanayoendelea ikiwemo pia mataifa ya Afrika Mashariki katika majanga ambayo tunaona yanazidi kutikisa uchumi, lakini pia jamii kwa ujumla wake, watu wanapoteza maisha, shughuli zinasimama. Kaangalia Kule Manyara kuna eneo ambalo barabara haiwezi kupitika kabisa, miundombinu imeharibiwa, mali zimeharibiwa. Kuna la kujifunza hapa. Kadhalika na hapo Tana River kama ulivyoeleza.
Lazima kuwe na mbinu msingi ya kusaidia watu siku za usoni. Tunaweza kujisomesha kwa yale yametokea kwa sasa, kwa learning experience, tumejifunza mengi kwa yale yamefanyika ili kuzuia watu wasipoteze maisha. Kama Tana River tumepoteza karibu watu 6. Na kujua saa zingine mtu anajaribu kuogelea maji, anaona maji iko, ni lazima watu wetu waelimishwe, wasomeshwe, waambiwe ni hatari. Ukiona maji iko, hapana ingiza gari ndani, zinajaribu kuvuka, unajihatarisha maisha. Kama Kenya tuko na emergency response center ile kwa njia haraka na respond kwa siku yoyote. Wananchi yoyote akiwa pale anapiga simu, unaambiana tuko na shida pale fulani, alafu kutoka hapo sisi tunapigiwa simu, tunaambia iko mtu pale fulani, mtume boat, mtume ndege kuwapeleka pale ambaye hakuna maji. Mambo mengi tumejifunza na tunafikiri kama Wakenya sisi tunazidi kuimarisha hiyo mambo kwa kutengeneza maidara ambayo inashughulika kwa hiyo maneno, hiyo jambo.
Nam, asante sana Mohamed Nur kutoka Tana River pale nchini Kenya. James Mbatia, nitamaliza na wewe, ushauri gani ambao unao wewe, yapi ambayo yanafaa kuzingatiwa, mfano katika kipindi hiki ambapo kuna tahadhari za mvua zinaendelea kutolewa na mamlaka husika katika ukanda wetu?
Mamlaka zinazohusika kutoa elimu ya kutosha kwa umma kwenye kutumia, kwa mfano BBC ni wapongeze kazi kwa mfano mnayofanya sasa hivi ni kutoa elimu kwa umma na waweze kuelewa haya mambo ya majanga, na kila mtu binafsi ajue thamani ya uhai wa mtu na thamani ya uhai wake, thamani ya mwenzake, kumlinda mwenzake kama anavyotaka kujilinda yeye mwenyewe. Na hii ni elimu inayotakiwa kutolewa kwa Tanzania, kuwa na ile wakala wa kusimamia majanga, ili tuweze tukawa na senta moja ambayo ina coordinate, inayoratibu masuala haya ya majanga. Na pia tujitahidi kuangalia maendeleo ni kitu gani, barabara zetu tunazijenga wapi, miundombinu tunaipitisha wapi, makazi ya watu yanakuwa namna gani, je, yanaenda kinyume na mikondo ya maji? Na tusiangalie tu kwa sababu ni mafuriko sasa, je, majanga ya ukame yakitokea yatakuwaje, majanga ya moto yakitokea yanakuwaje? Tuangalie haya kwa mapana yake, hata kuangalia utaratibu rasmi wa mfumo wetu rasmi wa elimu, iwe ni elimu pana na ni shirikishi kwa wote, penye umoja na uwezekano mkubwa unakuwepo.
Mtaalamu wa majanga huyo kutoka nchini Tanzania James Mbatia, pamoja naye Ahmed Nur, kamishna kutoka kaunti ya Tana River kule nchini Kenya, kwa pamoja tukiangazia athari hasa ukanda wa Afrika Mashariki kufuatia mvua kubwa, lakini pia na mafuriko ambayo yanaendelea kukumba ukanda huo.